Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na breaking news, taarifa ambazo zimeweza kunifikia hivi punde ambazo zimethibitishwa na waziri wa afya, namzungumzia Ummy Mwalimu. Mimi ni Johnny Chimbwi na hii ni Danny Dee TV. Taarifa ambayo imetolewa na waziri wa afya Ummy Mwalimu ambayo imeandikwa hivi: taarifa kwa umma, na sikitika kutangaza kifo cha kwanza cha mgonjwa wa COVID-19, ambukizo la virusi vya corona hapa nchini, kilichotokea alfajiri ya leo tarehe 31 Machi 2020 katika kituo cha matibabu ya wagonjwa wa COVID-19 kilichopo Mloganzila, Dar es Salaam. Marehemu ni Mtanzania mwanaume mwenye umri wa miaka 49 ambaye pia alikuwa akisumbuliwa na maradhi mengine. Tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, na tunatoa pole kwa familia, ndugu jamaa pamoja ndugu jamaa wa marehemu. Hadi kufikia leo asubuhi tarehe 31 Machi, jumla ya watu waliopata maambukizi ya COVID-19 nchini ni 19, aliyepona ni mmoja na kifo ni mtu mmoja. Imetolewa na Ummy Mwalimu, mbunge lakini pia waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, leo tarehe 31 mwezi wa 3 2020. Hiyo ndo taarifa ambayo imetufikia hivi punde kuhusiana na kifo cha kwanza ama kisa cha kwanza ambacho pia kimepelekea kifo cha Mtanzania wa kwanza ambaye amefariki dunia kwa sababu ya maradhi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Kama ambavyo taarifa inaeleza, umesikia kile ambacho pia Ummy Mwalimu ameweza kueleza kwamba pia mgonjwa huyo alikuwa akisumbuliwa na maradhi mengine. Taarifa nyingine zitakavyokuwa zikiendelea kuweza kutufikia, basi tutakuwa tunakufahamisha. Kaa karibu na Danny Dee TV ili wa kwanza kuweza kufahamu mengi ambayo yatakuwa yanaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje mipaka ya Tanzania.